Wewe ni Michael Jeremia,
Ndiyo, Michael Jeremia.
mwenyekiti wa kijiji.
Ndiyo.
Sasa wewe mwenyewe unapambana kesi na mwananchi, unasuluhisha kweli kesi za wengine?
Mheshimiwa, sijapambana na hii kesi.
Si mama katoka kusema hapa
Hapana, anayosema sio kweli.
hauna kesi na mama huyo?
Ameenda kulalamika kwamba mimi nimekodi shamba, lakini shamba nimenunua kwa baba yake akiwa hai. Na baba yake akiwa hai nimeendelea kulitumia zaidi ya miaka 29 mpaka leo.
Una nyaraka za kununua?
Nyaraka sikuwa nazo, tuliuziana kwa kuaminiana.
Mwenyekiti, mwenyekiti,
Naam.
mwenyekiti, wewe ni mwenyekiti wa kijiji, huna karatasi yeyote ya kuuziana.
Naam. Naam. Ndiyo.
Shahidi wako nani wakati mnauziana?
Wapo mashahidi ambao wakati ule walikuwepo tangu nimenunua 96. Na shauri hili kama alivyosema kwamba lipo Mahakama Kuu Sumbawanga na tumepangiwa tarehe 31 ndo itatajwa.
Kwa nini umepeleka Sumbawanga ili bibi aishiwe nauli?
Hapana. Mheshimiwa, migogoro hii mara nyingi imekuwa ikikufikia, mara nyingi imekuwa ikiinuka mara baada ya kuwa mmoja ametangulia mbele za haki kama alivyosema. Wakati huyu mzee Magendo ameniuzia, nimeendelea kulitumia, halijawahi kutokea mgogoro wa aina yoyote ile.
Sasa si ndo uliazimwa?
Hapana, hapana.
Alafu Michael, sasa rafiki yangu wewe
Naam. Naam. Ndio.
mwenyekiti kabisa, umeazimwa.
Ndio. Mheshimiwa, sijaazimwa hilo shamba.
Umeazimwa.
Wapo ambao hata kama wenyeji wakazi wa pale Matandalani ambao wakipewa nafasi kama wapo,
Wewe mliuziana na baba tu, hamna mtoto hata mmoja alishiriki.
alikuwepo hata mtoto wake huyu ambaye baada baba yake kufa ndo akageuza kwamba niliazima, ndo nashangaa hilo.
Sasa unauzianaje bila maandishi na wewe ndo mwenyekiti?
Mheshimiwa, wakati ule watu,
Mwenyekiti, mlikosa muhuri hata wa kitongoji.
Mheshimiwa, tuliuziana kwa njia ya mkataba wa mdomo, akiwepo mtoto wake huyu.
Mwenyekiti,
Naam.
mwenyekiti,
Naam.
mimi nilikuwa tu na dadisi tu.
Ndio.
Nilikuwa na dadisi tu, usiseme nimemsikiliza mama bila kukusikiliza. Ndio maana niliuliza uko wapi.
Ndio.
Lakini kwa sababu liko mahakamani, hapo usilete mashahidi wala mimi sio hakimu.
Ndio. Ndio.
Tuiache mahakama itaamua, limeshapangwa ili tusi.
Naam. Ndio.
Jamani ndugu zangu tu, mmetoka kunisikia muda sio mrefu nikisema lazima tuheshimu vyombo vyetu vya sheria na vyombo vyetu vya dola.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa sababu liko mahakamani, ngoja mimi nisiwe hakimu.
Ndio. Sawa.
Jamani mnashaurije? Mimi nitakachofanya tu, wewe kwa sababu ni mwenyekiti utaenda mwenyewe, ila yule mama nitampa nauli. Katibu, mpeni mama nauli ya kuhangaika hangaika kwenda Sumbawanga. Lakini mwenyekiti ukishindwa tutakutoa na huo mwenyekiti. Hatuwezi tukawa na mwenyekiti tapeli.